Mungu kwa kusimama mbele yenu.
Iby'igiciro gikomeye cyane.
Hii ni thamani kubwa sana.
Shimye Imana ku bwa zangiriye icyizere.
Ya kumshukuru Mungu kwa sababu walinifanyia hapo confiance
bakumva ko dukwiye gusangira ijambo ry'Imana
ili tupate kuchangia neno la Mungu.
Rero twihuse, iminota yagiye.
Ya hivi tutaenda mbio mbio kwa sababu masaa zinaenda.
Turasoma muri Daniyeli.
Tutasoma katika kitabu cha nabii Daniel
3,
sura yake ya 3,
duhere ku murongo wa 13.
Tutaanza mstari wake wa 13
tugeze ku wa 18.
Mpaka 18. Tunasoma kitabu cha Danieli sura yake ya 3 mstari wa 13 taisha mpaka 18. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna watu wakuitikia amina.
Amen.
Ndiyo. Halafu Nebukadneza akatoa amri kwa hasira ya ghadhabu yake kuleta Shadraki, Meshaki na Abednego. Basi wakaleta watu hawa mbele ya mfalme. 14. Nebukadneza akajibu na kuwaambia, ni kwa kusudi, Shadraki, Meshaki na Abednego, hamtumiki Mungu wangu, hamtumikii Mungu wangu wala kuabudu sanamu ya dhahabu niliyosimamisha. 15. Sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panga na filimbi na kinubi na nzenze na senturi na sumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuabudu sanamu niliyoifanya, ni vema, lakini kama msipoabudu, mutatupwa saa ile ile katika tanuru ya moto unaowaka. Na ni nani Mungu ule atakaowaokoa ninyi na mikono yangu? 16. Shadraki, Meshaki na Abednego wakajibu na kumwambia mfalme, Nebukadneza, hatuhitaji kukujibu katika neno hili. 17. Kama ni hivi, Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kututoa na tanuru ya moto unaowaka, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. 18. Lakini kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa hatutatumikia miungu yako wala kuabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Amen.
Amen. Intego ndi bwigishirize biravuga ngo humura, Imana iragukunda. Humura, Imana iragukunda.
Kichwa cha neno kenye tunaenda kuzungumza leo inasema ya kwamba ya utulie ama ufarijike, Mungu anakupenda.
Amen. Haleluya.
Amen.
Iyi ni inkuru y'abasore batatu, Saduraka, Meshake na Abedenego.
Hii ni habari ya wavijana watatu, Shadraki, Meshaki na Abednego.
Umwami Nebukadinezari yari yamanitse igishushanyo.
Mfalme Nebukadneza alikuwa akisimamisha sanamu.
Aravuga ngo umuntu wese akwiye kuramya icyo gishushanyo.
Akasema ya kwamba kila mmoja wote anastahili kuabudu hiyo sanamu.
Ariko abo basore bubahaga Imana cyane.
Lakini wale wa vijana walikuwa wanaogopa Mungu sana.
Baravuga ngo ntabwo dupfukamira igishushanyo cyawe.
Wakasema ya kwamba hatuwezi kuabudu sanamu yako.
Dusenga Imana yaremye ijuru n'isi.
Tunaomba Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Umwami Nebukadinezari arababwira ngo ninde wabasha kubakiza amaboko yanjye?
Na mfalme Nebukadneza akawatisha kuambia kwamba nani anaweza kuwatosha mikononi mwangu?
Umwami Nebukadinezari ntabwo yari azi ko hejuru ye hari Imana.
Mfalme Nebukadneza hakuwa anajua kwamba huko juu kuna Mungu.
Haleluya.
Amen.
Arababwira ngo ninde wabasha kubakiza amaboko yanjye?
Akawaambia sasa, nani anaweza kuwatosha mikononi mwangu?
Saduraka, Meshaki na Abedenego baramubwira bati dufite Imana yabasha kudukiza amaboko yawe.
Shadraki, Meshaki na Abednego wakasema ya kwamba tunakuwa na Mungu mwenyewe anaweza kututosha katika mikono yako.
Ariko baravuga ngo naho itadukiza,
Lakini wakasema na hata kama hatatuponyesha, hatuwezi kamwe kuabudu sanamu Amen.
ntabwo dupfukamira igigirwamana Haleluya. Imana ikeneye abasore bahamya.
Mungu anataka wale wa vijana wenye kushimama.
Nubwo waba ubona ibigeragezo imbere yawe,
Hata unaona kuna jaribu mbele yako,
nubwo waba ubona intambara imbere yawe, nubwo waba uca mu bikomeye, nubwo waba ubona umuriro waka imbere yawe, ntuzave ku Mana yawe.
hata unaona vita mbele yako, hata unapita ndani ya makuu, hata unaona moto inawaka mbele yako, Usitoke kwa Mungu wako, Uendelee na Mungu wako.
Uzakomere ku Mana yawe. Ibigeragezo ntabwo byadukura ku Mana.
Majaribu hayawezi kututosha kwa Mungu.
Kubura urubyaro ntabwo byadukura ku Mana.
Kwa sababu ni hata uzao wetu hawezi kutosha kwa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ushikame ku Mana.
Kwa hiyo tumkumbatie huyu Mungu.
Aba basore barahamya baravuga ngo dufite Imana.
Na hawa wa vijana wakasema ya kwamba tuna Mungu wetu.
Iyo ukomeje ugasoma, babajugunye mu itanura ry'umuriro.
Na ukiendelea kusoma, wakati walipotupa katika hiyo tanuru ya moto,
Babajugunyemo ari batatu.
Walikuwa wako watatu.
Ariko Nebukadinezari yegereye itanura,
Lakini wakati Nebukadneza alisogelea hiyo tanuru ya moto, Akaona mtu wa nne ndani ya moto.
abona umuntu wa kane mu muriro. Uwo muntu wa kane yari Imana.
Na huyo mtu wa nne alikuwa ni Mungu.
Yesu yamanutse mu muriro, abana nabo, ntabwo bigeze bashya.
Yesu alishuka ndani ya moto, akakuwa nao Na hawakuungua.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hari umwami ujya umanuka akabana natwe mu muriro.
Kuko Mungu mwenyewe iko pamoja nasi katika moto.
Hari umwami ujya umanuka akabana natwe mu ntambara zikomeye.
Kuna Mungu mwenyewe iko nasi katika vita kali.
Hari umwami ujya umanuka akabana natwe mu bibazo.
Kuna Mungu mwenyewe iko pamoja nasi katika matatizo mbalimbali.
Abantu bakakubona, bakibwira ko wapfuye,
Watu wakikuona, wakaona ya kwamba wewe umemalizika kabisa, Lakini uko mzima.
nyamara uri muzima. Haleluya.
Amen.
Yesu yaramanutse abana nabo mu muriro.
Yesu akashuka akabakia pamoja nao katika moto Na hawakuungua.
Ntabwo bigeze bashya. Nta nubwo bigeze banuka umuriro.
Hata nguo yao ikunuka hata moshi.
Nebukadinezari aragera umuriro,
Nebukadneza wakati alisogelea moto,
aravuga ngo se ko twatayemo abagabo batatu,
akasema mbona tulitupa ndani wa vijana watatu, Sasa huwa aina alitoka wapi?
uwa kane mbona yaturutse he? Ntabwo yari azi aho yaturutse.
Hawakujua kisi Yesu alishuka moto.
Haleluya.
Amen.
Mureke tujye duhamya Imana, ntabwo izadukoza isoni.
Acha tumtumikie Mungu na tumshukurudie kwa sababu hata tupatisha haya.
Aba basore ntabwo bigeze bakorwa n'isoni.
Na wale wa vijana wakupata haya.
Nebukadinezari yabonye Imana yabo,
Nebukadneza aliona Mungu wao,
arahamya ngo ku isi yose
akasema ya kwamba katika dunia yote
mwubahe Imana ya Saduraka, Meshaki na Abedenego.
Muogope Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kambasabe tuzamurire Imana icyubahiro.
Sote tumpepe Bwana tuseme haleluya.
Haleluya. Buri wese wumva wubaha Imana izamurire icyubahiro.
Wenye naogopa Mungu apandishe heshima yake.
Nje kukubwira ngo witinya.
Naenda kukuambia kwamba usiogope, kwa sababu Mungu anakupenda.
Humura, Imana iragukunda. Humura, Imana iragukunda.
Kwa sababu Mungu anakupenda.
Wa mumama we, wa mupapa we, wa musore we, humura, Imana iragukunda.
Wewe mama, wewe baba, wewe kijana, Mungu anakupenda.
Haleluya.
Amen.
Imana iradukunda cyane.
Mungu anatupenda sana.
Reka pasita dusomere muri akomeze muri Daniyeli igice cya 3 umurongo wa 19 kugeza ku wa 27.
We'll move on to reading Daniel
Yakobo.
No, Daniyeli.
Huyo huyo Danieli.
19.
Asante. Unasema ngapi mama?
Daniyeli igice cya 3 19 27.
16 3:16.
19 27.
Ndio. Kitabu ni cha nabii Danieli sura yake ya 3 mstari wake wa 19 mpaka 27. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ni mtu mmoja anajibu.
Amina.
Hili neno la Mungu, jibu amen.
Amen. Amen.
Ndio tunasoma. Alafu Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraki, Meshaki na Abednego. Basi akasema na kuamuru watie moto juu, watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kuitia moto. 20. Akaamuru watu wengine wenye nguvu waliokuwa katika jeshi lake kufunga Shadraki, Meshaki na Abednego Na kuwatupa katika tanuru ya moto uliowaka. 11. Alafu watu wale wakafungwa ndani ya suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika tanuru ya moto uliowaka. 12. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ya haraka na tanuri ilikuwa moto sana, ulimi wa moto ukaua watu wale walioshika Shadraki, Meshaki na Abednego. 13. Watu hawa watatu, Shadraki, Meshaki na Abednego, wakaanguka wamekwisha kufungwa katika tanuru ya moto uliowaka. 24. Alafu Nebukadneza mfalme akashangaa, akasimama kwa haraka, akawaambia washauri wake, hatukutupa watu watatu wakiwa wamekwisha kufungwa katikati ya moto? Wakajibu na kumwambia mfalme, ni kweli, e mfalme. 25. Akajibu kusema, tazama, ninao watu wane. Tazama, ninaona watu wane, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, wala hawaumizwi, na sura yake yule wa nne ni kama mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
26. Kisha Nebukadneza akafika karibu na mlango wa tanuru iliyowaka moto, akatoa maneno na kusema, Shadraki, Meshaki na Abednego, ninyi watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni muje hapa. Alafu Shadraki, Meshaki na Abednego wakatoka katikati ya moto. 27. Na maamiri na wasimamizi na maliwali washauri waliokuwa wamekusanyika, waliona watu hawa ya kuwa moto haukuwa na uwezo juu ya miili yao, wala nywele za vichwa zao hazikuungua, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata. Amen.
Amen. Pastor, komeza kuri gatandatu, igice cya gatandatu aho nyine, uhere ku murongo wa 11.
Sura yake ya 6 mstari wa 11 inasema ya kwamba alafu watu
No. Danieli 6:11.
Njoo hapo hapo. 6:11.
Yeah.
6:11. Halafu watu hawa walikusanyika, wakakuta Danieli akiomba na kusihi mbele ya Mungu wake. 12. Halafu wakakaribia wakasema mbele ya mfalme juu ya amri ya mfalme, wewe hukutia mkono kwa amri ile ya kwamba kila mtu atakayeomba kitu kwa mungu yeyote au mtu yeyote katika siku 30, ila kwako mfalme, atatupwa katika pango la simba? Mfalme akajibu na kusema, neno hili ni kweli, sawasawa na sheria ya Wamedi na Waperesi, isiyogeuka. 13. Alafu wakajibu na kusema mbele ya mfalme, Danieli yule aliye wa wana wa uhamisho wa Yuda hakuheshimu, e mfalme, wala amri uliyotia mikono, lakini anaomba mara tatu kila siku. 14. Alafu mfalme wakati aliposikia maneno haya akakasirika sana, akakaza moyo wake ili kuponyesha Danieli. Akajitaabisha hata jua likashuka ili kumwokoa. 15. Alafu watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, ujue, e mfalme, ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waperesi, lisibadilike amri wala sheria mfalme anayoweka. 16. Alafu mfalme akaagiza wakaleta Daniel, wakamtupa ndani ya pango la simba. Basi mfalme akasema, akamwambia Daniel, Mungu wako unayemtumikia daima anaweza kukuponyesha. 17. Jiwe likaletwa, likawekwa juu ya kinywa cha pango, mfalme akalitia muhuri kwa muhuri wake mwenyewe Na kwa muhuri wa wakubwa wake, lisibadilike neno lolote katika maneno ya Danieli.
Amen.
Amen.
Haleluya. Iyi ni inkuru ya Daniyeli.
Hii ni habari ya Danieli.
Daniyeli yanze gusenga imana z'ibigirwamana.
Danieli alikataa kuomba miungu.
Daniyeli yemera gusenga Imana yaremye ijuru n'isi.
Danieli akapendelea aendelee kuomba Mungu wa mbingu na nchi.
Hano hari ku ngoma y'umwami Dariyo.
Hapa ilikuwa katika ufalme wa Dario.
Hari hasohotse itegeko ngo buri muntu wese ugira icyo asaba gisabe mu izina ry'umwami Dariyo.
Na alikuwa anatosha amri ya kusema chochote utakachoomba uombe kwa jina ya Dario.
Nimwumva amakondera cyangwa inzamba zivuga, buri wese aho ari asenge Dariyo.
Mukisikia mafirimbi mazenze zikilia, kila mmoja aombe Mungu wa Dario.
Niwumva ifirimbi ivuze, waba uri muri toilette cyangwa se waba uri muri douche, uhita upfukama usenge umwami Dariyo.
Ukikuwa hata ndani ya toilette ama ndani ya fasi pote, ukisikia tu firimbi, omba Mungu wa Dario.
Aho waba uri hose wumvise ifirimbi wagombaga guhita usenga umwami Dariyo.
Nafasi yote kwenye uko ukisikia tu firimbi, omba Mungu wa Dario.
Ariko Daniyeli we, Bibiliya avuga ngo yerekeye idirisha rye.
Lakini Danieli yeye alikuwa anaelekea dirisha,
Asenga bisanzwe Imana yaremye ijuru n'isi.
Akaomba kikawaida Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Ntabwo yigeze ahinduka.
Hakuweza kugeuka.
Haleluya.
Amen.
Ngo arasenga, asenga gatatu ku munsi.
Akaomba, akaomba mara tatu usiku.
Haza abantu baje kumuneka.
Kukakuja watu kuja kumchunguza.
Tuba dufite abanzi mu buzima busanzwe batuneka.
Tunakuwa na wachunguzi ama waadui wenyewe wanatuchunguza chunguza.
Nawe ubwawe uri aho, nta muntu ubura umwanzi.
Kwa hiyo na hakuna adui yako.
Buri muntu wese agira umwanzi.
Kila mtu wote anakuwa na adui.
Buri muntu wese agira umukunda n'umwanga.
Kila mtu wote anakuwa na wakumpenda na wakumkataa.
Daniyeli rero hano abantu bari baje kumuneka.
Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanakuja kumchunguza Daniel.
Barangije bajya kubibwira umwami.
Wakati walipomaliza kumchunguza wakaenda kueleza mfalme.
Baramubwira ngo itegeko washyizeho hari umuntu utaryubahiriza.
Wakamwambia, e mfalme, amri yenyewe uliyotoa kuna watu wenyewe hawaitekeleze vizuri.
Umwami Dariyo kuko yakundaga Daniyeli cyane,
Mfalme Dario kwa sababu yeye alikuwa anapenda sana Daniel,
abona ko ari ukumugambanira kugira ngo bamute mu rwobo rw'intare.
Akataka kumpigania kusema ya kwamba wasimtupe katika shimo hiyo.
Haleluya.
Amen.
Ariko kubera ko ryari itegeko,
Lakini kwa sababu ilikuwa ni sheria,
bamujugunye mu rwobo rw'intare.
Basi wakamtupa katika shimo hiyo ya simba.
Izo ntare zari zishonje.
Na hizo simba zilikuwa na njaa kali.
Izo ntare ntabwo zari ziherutse kurya.
Hizo simba zilikuwa bado hazijala.
Baramufata bamujugunya muri rwa rwobo.
Basi wakamtupa katika shimo hiyo.
Ariko marayika yari amaze kumanuka muri rwa rwobo.
Lakini malaika alikuwa amekwisha kushuka katika shimo.
Imana yari yamaze kohereza marayika.
Mungu alikuwa amekwisha kutuma malaika huko.
Marayika abumba iminwa y'intare.
Malaika akafunga vinywa vya simba Na hazikumfanya lolote.
Ntacyo zamutwaye. Haleluya.
Amen.
Ahubwo Daniyeli atangira kuryama, ziba matera Dodoma, zimubera matera Dodoma.
Basi Danieli, hizo simba zikageuka kama vile matela ya Dodoma, Iko hapa, iko hapa, iko hapa, maanake anajisikia iko huru.
Imwe ijya hano, indi indi hano, indi hano, arisegura. Atangira kurota.
Akaanza kulota,
Atangira kwerekwa.
Akaanza kuonyeshwa,
Abibwiraga ko yapfuye ahubwo ari muzima.
Akaonyeshwa kama amekufa, lakini angali mzima.
Hallelujah.
Wanajua kama ishafariki, kumbe
Bari bazi ko yapfuye nyamara ari muzima.
Aha. Watu walikuwa wamekwisha kutambua ya kwamba kweli Danieli amekwisha, lakini kumbe alikuwa angali mzima.
Haleluya.
Amen.
Hari abanzi natwe tugira mu buzima busanzwe.
Na sisi tunakuwa na maadui katika maisha yetu ya kawaida.
Tuhora turwana intambara z'abarozi baturoga umunsi ku wundi.
Tunakaa tunapiganisha mavita ya walozi wanatuloga usiku na mchana.
Hari abantu batifuza kubaho.
Kuna watu wenyewe wataki wewe kuishi.
Ntiwibwire ngo kuba uriho ni uko uri mwiza cyane cyangwa se no gukiranuka.
Na usiseme ya kwamba jinsi wewe uliopo, usiwaze kama mimi ni mzuri sana na ninakuwa na akili nyingi sana.
Uwo mwuka uhumeka ni ukubera ubuntu bw'Imana.
Hiyo pumuzi unaopumua ni kwa neema ya Mungu tu.
Hari umuntu ukubita agatoki kandi akavuga ati uriya ntabwo amvanaho.
Kuna mtu mwenye anapiga kilole akisema huyo mtu huyo aondoke.
Umuntu akavuga ati asante ntabwo agomba kubaho.
Huyo mtu akisema ya kwamba huyo mtu astahili kuishi.
Haleluya.
Amen.
Ariko kubera Imana Santa akabaho.
Lakini kwa sababu ya Mungu unakutana umaishi.
Kubera icyo Imana yamuvuze akabaho.
Kwa sababu Mungu alikusemea kwa neno unaishi.
Turiho kubw'icyo Imana yatuvuzeho.
Kwa hiyo kuna kitu kenye Mungu alitusemea hapo.
Umwami arabyuka mu gitondo.
Wakati tunaamka usubuhi,
Umwami arabyuka mu gitondo.
Basi mfalme Dario akaamka usubuhi,
Aragenda yegera urwobo rw'intare.
Akaenda kusogelea shimo, Akaambia Daniel,
Ahamagara Daniyeli. Aramuhamagara ati: "Daniyeli, Daniyeli."
Akamwita Daniel, Daniel.
Mbese Imana ukorera yabashije kugukiza?
Je, Mungu mwenye unatumikia anaweza kukuokoa?
Daniyeli aramubwira ati: "Yabashije kunkiza."
Danieli akasema ya hakika ameniokoa.
Yohereje marayika abumba iminwa y'intare.
Alituma malaika kutoka mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Yesu ashimwe cyane.
Oh, Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Amen.
Yohereje marayika abumba iminwa y'intare.
Alitupa malaika mbinguni akaenda ndani ya shimo.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Hari marayika ugize akaturinda.
Kuna malaika mwenye anashuka kutulinda.
Hari marayika ugize akaturinda mu ntambara turi kunyuramo.
Kuna malaika mwenye anatulinda katika vita tunakuwa ndani.
Hari marayika ugize akaturinda mu ngo zacu.
Kuna malaika mwenye anatulinda ndani ya manyumba zetu.
Tukabaho, tukongera tukabaho.
Tunaishi na tutaendelea tunaishi.
Babishaka batabishaka tukabaho.
Watake wasitake tutaishi.
Babishaka batabishaka tukabaho.
Watake wasitaka tutaishi tu.
Babishaka batabishaka tukabyara.
Watake wasitaka tutazaa.
Babishaka batabishaka tugashaka.
Wakati watake wasitake tutaoa tena wanawake wazuri wazuri.
Haleluya.
Amen.
Tuzaba abana.
Haleluya.
Tuzabaho.
Tutaishi.
Umuntu akagutuka ngo uzapfa utabyaye.
Ya, mtu mwenye atakwambia si utakufa wewe usijali.
Utakufaka uzae.
Umuntu akagutuka ngo uzapfa udashatse.
Kuna mwenye atakwambia seme utakufaka bila haujazaa, utakufaka bila haujaoa.
Umuntu akagutuka ngo uzapfa wangara.
Ya, kuna mwenye atasema wewe utakufa unahangaika hangaika,
Ariko Imana ikaguha umugisha.
Lakini Mungu anakupatia baraka.
Gusa badututse ni bake.
Ha?
Benye balitutukana sio badogo.
Abatutuse
Ntabwo ari bake. Ariko turiho.
Lakini tuko wako, Tunapata baraka.
Turi guhabwa imigisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imana ishimwe cyane.
Amen, amen, amen.
Daniel ava mu rwobo rw'intare.
Basi Danieli akatoka katika shimo la simba, Wakamtosha katika hiyo tundu la simba.
Bamukura mu rwobo rw'intare. Umwami Dariyo ahita ategeka bamwe bamujugunyamo ko babajugunyamo n'imiryango yabo.
Basi mfalme Danieli akasema wale wenyewe waliweza kumtia ndani watiwe ndani pamoja na familia yao yote.
Akeba abanzi babifuza kujyamo nibo bazakajyamo.
Ile shimo yenyewe adui yako anataka wewe uingie ndani, yeye ndio ataingia ndani.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Urwobo umwanzi wayifuza kujyamo niwe uzarujyamo.
Ile shimo yenye adui anataka uingie ndani, yeye ndio ataingia ndani.
Amena.
Amen.
Muhumure, Imana irabakunda.
Kwa hiyo ufarijike, Mungu anawapenda.
Amen.
Hari impamvu Imana yatumye ubaho.
Na kuna shabaha yenye Mungu alipenda uishi.
Niyo mpamvu umuntu nagutuka uzamubwira uti: "Hari impamvu Imana yatumye mbaho."
Ya, ndio maana mtu mwenye anaweza kukutukana useme kuna sababu Mungu kuniacha.
Uzamubwira uti: "Muri miliyoni navuyemo ndi umwe."
Uwaambie aseme kwenye mamilioni ya watu nilitoka niko mwenyewe.
Abazi biyoloji, abize biyoloji,
Wenyewe waliosoma biology,
tuzi ko kuvuka k'umuntu
tunajua ya kwamba kwa kuzaliwa kwa mtu
haba habayeho guhura k'umugabo n'umugore.
Kuna kalaka kuonana kwa mwanaume na mwanamke,
Ariko muri uko guhura,
lakini kwa kuya kuonana,
ntabwo nshaka kubyinjiramo cyane, ariko hari abana basohoka baba niba navuga gute
tabanakora
bapfira mu nzira.
Ya, sitavingia sana ndani kwa sababu nilishiaka mjia sikumalizaka biology, lakini kuna watu, kuna wakati inafanyika hivyo, kuna watoto wenyewe wanafiaka njiani.
Iyo umugabo ahuye n'umugore,
Wakati mwanaume anakutana na mwanamke,
hari intanga yinjira vuba mu nda y'umugore.
Kuna kalaka hiyo shaini ya kuingia haraka ndani ya tumbo ya mwanamke.
Hasohoka hari intanga nyinshi, ariko hakagira intanga itanga izindi.
Kuna kaka kunatoka shaini nyingi sana, lakini kuna kaka moja yenyewe inapenda penye na ingine.
Iyo sperme niyo iva mu mugore agatwita.
Na hiyo shaka ndio inaingiaka ndani ya mwanamke na anachukua mimba.
Izo zindi 999 zigasubira inyuma.
Na zile zingine 99 zote zinakufa.
Zirapfa.
Zote zinakufa.
Ni ukuvuga ngo uri uw'igiciro.
Kwa maana inamaanisha kwamba wewe uko wa maana sana.
Haleluya.
Amen.
Hari impamvu Imana yakuremye.
Kuko sababu Mungu aliyekuumba.
Hari impamvu Imana yatumye utanga abo bose, wowe ukagenda.
Ya, kuna sababu yenyewe Mungu aliacha zile zote zikufa, lakini wewe ukatoka.
Ukabaho.
Ukakuwa hapo ukaishi.
Uri uw'igiciro gikomeye cyane.
Kwa hiyo uko wa thamani sana.
Nari mvuze ngo uri uw'igiciro gikomeye cyane.
Nasema ya kwamba uko wa thamani sana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Turi ab'igiciro imbere y'Imana.
Tuko watu wa thamani mbele za Mungu.
Ntihagire umuntu uzagusuzugura.
Kwa hiyo pasiwe mtu wa kukudharau.
Reka dusoza, pasita, dusomere muri Zaburi ya 84.
Acha tusome katika Zaburi ya 84.
Psalms, yes, 84, 5 to 9.
Tunasoma katika kitabu cha Zaburi 84 sura yake ya kwanza. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Zaburi 84, umurongo wa 5 kugeza ku wa 9.
Ndiyo, tunasoma Zaburi ya 84 sura yake ya 5, tutaanzia pale kutano mpaka sura ya 9. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Ndiyo, inasema ya kwamba heri mtu nguvu zake zilizo ndani yako na njia zinazokwenda Sayuni ni moyoni mwake. 6. Wakipita katika bonde la kulia, walifanya pahali pa chemchemi. Ndiyo, mvua ya mwanzo ilinifunika na baraka. 7. Wanaendelea toka nguvu hata nguvu. Kila mmoja katikati yao anatokea mbele ya Mungu kwa Sayuni. 8. Ee Bwana Mungu wa majeshi, sikia maombi yangu. Usikilize, ee Mungu wa Yakobo. 9. Tazama, ee Mungu, ngabo yetu, na angalia uso wa mpakaliwa wako. Amen.
Amen. Mu Kinyarwanda iravuga ngo: Mwami wanjye, Mana yanjye, hahirwa ababa mu nzu yawe babasha kugushima ubudasiba. Hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga, hahirwa abafite mu mitima inzira z'Igisiyoni. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka, bagihindura ahantu h'amasoko. Imvura y'umuhindo icyambika imigisha, bagenda bagwiza imbaraga, umuntu wese mu bo aboneka mu maso y'Imana Isiyoni. Uwiteka Mana yanjye Nyiringabo, umva gusenga kwanjye, Mana ya Yakobo, ntegera ugutwi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Turi abanyamugisha. Mwami wanjye, Mana yanjye, hahirwa ababa mu nzu yawe babasha kugushima ubudasiba. Imana irashaka ko tuba mu nzu yayo tukayishima ubudasiba.
Kwa hiyo Mungu anataka tubakie ndani ya nyumba yake, ndani ya kanisa.
Imana irashaka ko tugwiza imbaraga.
Tubakie tuko tunamsifu na kumshukuru Mungu. Anataka kutujaza nguvu.
Imana irashaka ko tugira imitima igisiyoni.
Mungu anatutaka tuwe na roho kama za Sioni.
Naho twanyura mu gikombe cyitwa Baka,
Hata tupite katika kikombe kinaitwa Baka,
tubasha kuhahindura amasoko.
Tunaweza kugeuza machemichemi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ibyo byose tuzabigeraho uko twubaha Imana.
Na vile vyote tutavifanya ikiwa tunaheshimu Mungu.
Ibyo byose tuzabigeraho ari uko dutinya Imana.
Na vile vyote tunaweza kuvifikia ndani ikiwa tunaogopa Mungu.
Umuntu utubaha Imana sintekereza ko azabona ubwami bwayo.
Mwenye hamwogopi Mungu hakika hawezi kuona ufalme wake.
Kubaha Imana biri mu kureka ibyaha.
Kwa kuheshimu Mungu iko ndani kwa kuacha dhambi.
Haleluya.
Amen.
Ejo pasita niwe ari kutubwira umuriro utazima uzabaho kuri uriya munsi. Umuriro.
Moto itakuwa wakati ule.
Ya jana pastor akatuambia kwamba siku ile patakuwa moto.
Nta muntu n'umwe wifuza kuba yazajya muri uwo muriro.
Na hakuna mtu mwenye anaweza tarajia aingie katika moto hiyo.
Ntabwo twifuza kuba twazajya muri uwo muriro.
Na sisi hatutaki kabisa kwenda katika moto hiyo.
Uwo muriro uzaba ari umuriro utazima.
Hiyo itakuwa ni moto isiyozimika kamwe.
Uzaba ari umuriro waka iteka.
Itakuwa moto wa ajabu.
Sinkwifuriza kuzawujyamo, nanjye simbyifuza.
Na mimi siwezi kukutakia uingie ndani, hata na mimi sijitakie niende ndani.
Guharanira kutazajya muri uwo muriro ni ugukora ibyo Imana ishaka.
Na kwa kuepuka moto hiyo ni kufanya mapenzi ya Mungu.
Sindebe pasita,
Haiangalie pasta, haiangalie mwalimu,
sinzarebe mwarimu, ahubwo nirebe ku giti cyanjye.
Ujiangalie kwenye nafsi yako.
Wirebe ku giti cyawe.
Uangalie nafsi yako mwenyewe.
Urebe uburyo usenga.
Uangalie namna gani unamwabudu Mungu.
Urebe uburyo ubanye n'Imana.
Angalia jinsi unaishi pamoja na Mungu.
Wirebera kuri mugenzi wawe.
Angalia kama usiangalie rafiki yako.
Reba uburyo wubaka ubwami bwawe n'Imana.
Uangalie ufalme wako pamoja na Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ucunge izamu ryawe neza.
Na uchunge wakati wako vizuri.
Nta muntu n'umwe uzajyana undi mu ijuru. Nta muntu uzajyana undi mu ijuru.
Hakuna mwenye ataenda na mwingine mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Buri wese azagenda ari umwe.
Kila mmoja ataenda peke yake.
Buri wese azagenda ari umwe.
Kila mmoja ataenda peke yake.
Reka pasita dusomere mu Batesalonike 5:16 kugeza kuri 18, dusoreze aho ngaho.
Acha tusome katika
Abatesalonike ba mbere.
Barua ya Paulo kwa Watesalonika wa kwanza, sura yake ya ngapi, mama?
Igice cya 5, umurongo wa 16 kugeza ku wa 18.
Ndiyo, sura yake ya 16 mpaka 18. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mbona ni mtu mmoja ndio anaitikia?
Amina.
Ndio. Huyu Yesu ni wa kuitikia amina amina kila siku bantu, kila sala sekunde. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tunasoma hiyo Wakorintho wa Tesalonika wa kwanza sura yake ya 5, tunaanza mstari wake wa 16 kisha mpaka 19. Tunasoma kwa jina la Yesu tena.
Amen.
Furahini siku zote. 17. Ombeni pasipo kuacha. 18. Katika maneno yote mshukuru, maana maneno haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. 19. Musizimishe roho. Amen.
Amen. Mwishime iteka, musenge ubudasiba, mu bibaho byose muhore mushima, kuko ari ibyo Imana ibashakaho. Imana idushakaho ko mu bibaho byose duhore dushima.
Mungu anatutaka katika mambo yote yenye naweza kupita.
Mu bibaho byose duhore dushima.
Katika mambo yote tuendelee kushukuru Mungu.
Niba hari ikintu Imana ikunda, ikunda abantu bayishima.
Na ikiwa Mungu anapenda watu, anapenda zaidi wale wenye wanashukuru.
Nubwo tuyijya imbere tuyibwira ibibazo, tuyisaba,
Na kama tunaenda mbele zake tukimwambia matatizo, tukimwomba,
ariko Imana inezererwa abantu bayishima.
Lakini Mungu anataka sana na kufurahia wale wenye
Mu bibaho byose tubeho dushima.
Katika mambo yetu yote twende tumshukuru Mungu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Zamurira Imana icyubahiro. Haleluya.
Pepea Bwana, pepea Bwana.
Umuntu wese wumva wubaha Imana, reka izamurire icyubahiro.
Acha mwenyewe na mheshimu Mungu, pepea Bwana.
Haleluya.
Amen.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Mu bibaho byose duhore dushima.
Katika mambo yote tuendelee na kushukuru.
Nubwo waba ufite intambara uriho uranyuramo,
Hata kama ulikuwa ndani ya vita uko unapita ndani,
nubwo waba ufite ibibazo,
hata ulikuwa na shida fulani, lakini katika mambo yote tumshukuru Mungu.
mu bibaho byose duhore dushima. Imana ikeneye imitima ishima ijoro n'amanywa.
Mungu anataka mioyo yenye kushukuru.
Imana ikeneye imitima iyubaha.
Mungu anataka mioyo yenye kutii.
Imana ikeneye imitima ihora imenetse imbere yayo.
Mungu anataka roho yenye kunyenyekea na kuvunjika mbele zake.
Imana ikeneye imitima ihora iciye bugufi.
Mungu anataka mioyo yenye kushuka.
Dusenge ubudasiba.
Tuombe pasipo
Ntabwo Yesu yigeze aduha konji.
Yesu ayatupatia konje.
Mu bibaho byose duhore dusenga.
Katika siku zote tuendelee na kuomba.
Waba uri mu rugo usenge.
Tuendelee kuomba.
Waba uri hano usenge.
Wewe mwenyewe uko hapa uombe.
Waba uri mu kazi usenge.
Wewe mwenyewe Uko ndani ya kazi uombe.
Ahantu hose waba uri usenge.
Kote kwenye unaweza kuwa uombe.
Waba uri muri bisi usenge.
Uko ndani ya basi omba.
Waba uri kuri moto usenge.
Uko katika motorcycle omba.
Ahantu hose duhore dusenga.
Fasi yote tukwe tunaomba.
Ahantu hose duhore twiproteje mu maraso ya Yesu.
Fasi yote tukwe tunajiprotéger na damu ya Yesu Kristo.
Bene data, si uko abapfa hari icyo tubarusha.
Ewe bandugu zangu, wenyewe walikufa hatuwashinde lolote.
Abari kugenda si uko hari icyo tubarusha.
Na wenyewe wako wanaendaenda hatuwashinde lolote.
Duhore tubeho dusenga.
Kwa hiyo tudumu katika kuomba.
Tubeho twubaha Imana.
Tudumu katika kumwogopa Mungu.
Abakobwa bubaha Imana.
Wasichana wenye kumwogopa Mungu.
Abamama twubaha Imana.
Wamama wenye kumwogopa Mungu.
Tubiharanire.
Kwa hiyo tuikamate kweli kweli.
Iyi nzira iraruhije, ndabyemera.
Ah?
Iyi njia ya kwenda mbinguni iraruhije.
Kweli njia ya kwenda mbinguni inachokesha kweli na vikubali.
Bibiliya nivuga ngo ni inzira irimo amahwa menshi.
Maandiko nasema aseme ni njia yenye inakuwa ndani miba mingi.
Ni inzira irimo amacupa menshi.
Inakuwa njia inakuwa ndani ya vikaya mingi.
Ni inzira irimo ibibazo byinshi.
Inakuwa njia inakuwa matatizo mengi.
Iyi nzira twayobotse ni inzira iruhije.
Inakuwa njia ya kuchokesha.
Ni inzira irimo ibitutsi.
Inakuwa njia inakuwa ndani matukano.
Bazagutuka.
Wanaweza kukutukana, Wanaweza kukukataa, Utakutana na vita.
Bazakwanga. Uzahura n'intambara. Iyi nzira iraruhije.
Hii njia inachokesha.
Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo hahirwa unesha.
Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba kunakuwa kushinda.
Uwo nguwo nzamwambika ikamba ry'ubugingo.
Na utaenda kuvikwa taji ya uzima.
Haleluya.
Haleluya.
Unesha nzamwambika ikamba ry'ubugingo.
Mwenye atashinda nitampatia taji ya uzima.
Unesha ya mabuye tuzaba turi kunyuramo.
Mwenye atashinda hiyo majiwe tuko tunakanyangia.
Uzanesha ayo macupa turiho turagenda dukandagira.
Ule mwenye atashinda hiyo mikaya tuko tunakanyangia.
Ubasha kunesha ibyo bitutsi utukwa.
Ule mwenye atashinda hiyo matusi tuko tunatukana.
Unesha izo ntambara ari kunyuramo.
Ule mwenye atashinda hiyo vita tuko ndani.
Mwami Yesu azamwambika ikamba ry'ubugingo.
Oh, siku hiyo Mungu atamuvika taji ya uzima.
Bibiliya iravuga ngo inzira ijyana abantu mu bugingo
Ah, neno la Mungu linasema ya kwamba njia ya kwenda mbinguni ama kubeba watu mbinguni Ni njia mwembamba.
ni inzira ntoya. Ni inzira ntoya.
Ni njia mwembamba.
Ni inzira ntoya.
Ni njia mwembamba.
Kandi abayirimo ni bake.
Tena wenye wanaendea ni wachache.
Twe tuyirimo turi bake.
Sisi wenye tuko ndani ni wachache.
Jyewe nawe Amani turi bake.
Mimi na wewe Bamuko ya Amani tuko wachache kabisa.
Turi bake muri iyo nzira.
Tuko wachache katika njia.
Turi bake muri iyo nzira.
Tuko wachache katika njia hiyo.
Haleluya.
Amen.
Ariko nitunesha, nubwo duhuriramo n'ibibazo,
Lakini tukishinda, hata kama tunakutanana ndani shida, tunaenda tukisukumana, tukienda tukisukumana, lakini tukishinda, tutaweza kuingia katika ufalme wa
tukagenda tubyigana, tukagenda tubyigana, ariko nitunesha, tuzabasha kwinjira mu bwami bw'Imana. Tuzabasha kwambika ikamba ry'ubugingo.
Tutaweza kuvikwa katika taji ya uzima.
Wemere bagutuke, pasita.
Hata kama watukane wewe pastor,
Wemere bagupfobye.
Itika wakutukane na mimi naitikaka kweli.
Nunesha.
Nitashinda.
Nunesha.
Nikishinda.
Nunesha.
Nikishinda.
Uzambika ikamba ry'ubugingo.
Kweli utavikwa taji ya uzima.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
N'umuzungu yampaye haleluya.
Hata na mimi nasema haleluya.
Yesu ashimwe cyane.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Duharanire kuzanesha.
Kwa hiyo tupiganie kushinda.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo inzira ijyana abantu mu irimbukiro
Neno la Mungu linasema kwamba njia yenye inabeba watu katika uharibifu
ni inzira ngari.
Ni njia pana.
Ni inzira ngari.
Ni njia pana.
Kandi irimo abantu benshi.
Tena watu wamejaa.
Irimo abantu benshi.
Wako wengi.
Abo baranezerewe.
Bali wanafurahia, Bali wanajisifu, Biko ndani ya zambi.
Abo barishimye. Bari mu byaha. Rimwe na rimwe turara turira bo baseka.
Mara kwa mara tukiona wanatucheka.
Uyu munsi waje gusenga ariko bo baranezerewe, bamwe bari mu binezeza.
Ya, wewe unakuja kuomba lakini wengine viko katika mambo fulani fulani kwa wanajifurahisha.
Abo nabo iherezo ryabo rirahari.
Wale wanakuwa na mwisho yao iko.
Ntimugire ngo kwitanga kuri uyu murimo,
Msiwaze sasa kujitoa katika kazi ya Mungu hii,
kwitanga ugafata intambwe ukatsa imodoka ukaza mu nzu y'Imana,
ukaacha gari ukaingia ndani ya nyumba ya Mungu,
Bamwe bashobora kuguseka bakavuga ngo waracanganyikiwe.
Watu wengine watawaza sema unakuwa kichaa, Lakini unajua kenye uko unapigania, Unajua kenye uko unapigania, Utajua kwenye uko unaenda, Unajua vision zenye uko ndani, Amen.
Ariko uzi icyo uriho uraharanira. Uzi icyo uriho uraharanira. Uzi ahantu uri kujya. Uzi vision urimo. Haleluya. Uzi intego yawe iyo ariyo.
Unajua malipo yako iko wapi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imana ishimwe cyane.
Mungu asifiwe sana.
Tujye twubaha Imana.
Kwa hiyo tumuogope Mungu wa ndugu.
Iyi Amerika ntizaduhindure.
Hii Amerika hii na machikene isituharibishe.
Amen.
Ndibuka nkigera hano muri Amerika,
Nakumbuka wakati nilipofika hapa Amerika,
ahantu nashikiye, ahantu narindi,
Fasi kwenye niliweza kufikiria,
nabonye umusore yinjiza umukobwa.
Ya, nikaona kijana ama mvulana akijigeuza kuwa msichana.
Yinjije umukobwa, girlfriend we.
Nikaona mvulana anakuja na msichana ama anaingiza msichana,
Amuzanye iwabo.
Akamleta kwao.
Ndabaza nti ese ibi bibaho?
Nikauliza, je, hii binaishi ama binawezekana?
Uwo muntu amindura umusazi.
Na nikaona kama vinageuka kama vile mwenda wazimu.
Alinifanya mwenda wazimu.
Ya yeye mama akakuwa saa mwenyewe anachanganyikiwa.
Aravuga ngo uzabona byinshi muri Amerika.
Kisha akamwambia, wewe tulia tu, utaona mengi.
Imagine kuzana girlfriend wawe mu nzu ya papa na mama.
Ya ujiswali ama ujiulize kuleta rafiki yako ndani ya nyumba ya mama na baba yako,
N'ababyeyi bakabemera bakabaha icyumba.
Na mama ama wazazi wakasema shamba yenu ile pale kugoshi,
Ngo ni Amerika.
Aseme hapa tumekwisha kufika, hapa ni Etazini, acha kushenzi ya Afrika.
Niyo muri Afurika biraba.
Ya kweli na ndani ya Afrika viko,
Ariko ho habaho gutinya.
Lakini kunakuwa kaoga kidogo.
Umusore ajya gusura umukobwa,
Na mvulana anaenda kusalimu msichana huko,
ariko umukobwa ntashobora kubakwa ngo azane umuhungu mu nzu ya papa we na mama we.
Na huyo msichana hawezi kuwa na woga kusema analeta rafiki yangu ndani ya nyumba ya baba na mama yangu.
Muri Afurika bo baracyafite ubwoba.
Lakini huko kwetu Afrika pangali woga kidogo.
Hano byabaye open.
Hapa inakuwa wazi,
Ngo ni amajyambere.
Aseme hii ni maendeleo.
Abantu ntabwo tucyubaha Imana.
Na watu inaonekana ya kwamba hatuogopi tena Mungu.
Girlfriend, boyfriend mu nzu, ukumva uri free ku byo uriho urakora, ntabwo mwasezeranye wenda muvuge ngo ni umugabo wawe, nta nkwano, ukumva uranezerewe kubw'ibyo urakora. Abo nibo bakozi b'Imana dufite ubu ngubu.
Ya girlfriend na boyfriend banajifanyia wenyewe wanataka tu, hakuna vya kuogopa seme sijaolewa naye ama hawajanikabidhi wazazi. Yani ni hivyo, hata watumishi wa Mungu wamoja wako hivyo, uko nao
Ukumva uri fier y'ibyo uriho urakora.
Na unajisikia kweli uko proud na vitu vyenye unafanya.
Abantu ntabwo tugitinya Imana.
Na watu kama wale hawaogopi tena Mungu.
Si uko nanjye mbivuga ndi umukiranutsi, oya.
Si kama mimi niko nasema mimi ni mtakatifu zaidi,
Ariko duharanire gutinya Imana.
Lakini tujifunze kuogopa Mungu,
Duharanire kubaha Imana.
Tujifunze kuogopa Mungu.
Iyi Amerika twayihindura.
Hii Amerika tunaweza kuigeuza.
Njyewe nawe dufatikanyije twayihindura.
Mimi na wewe tukiambatana tunaweza kugeuza tabia.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dufatire urugero kuri aba basore batatu, Saduraka, Meshaki na Abedenego.
Tufate mfano ya hao vijana watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego.
Bahamije Imana yabo.
Wale waliweza kuheshimisha Mungu wao.
Mureke dukomeze twubahe Imana.
Acha tuendelee tumuogope Mungu.
Shimye Imana ku bwanyu, murakoze cyane.
Na shukuru Mungu sana juu yenu, na Mungu asifiwe sana.
Imana ibahe umugisha.
Na Mungu awabariki.